Tukamwambie Bwana bado tunamwamini asubuhi ya leo. Haleluya. Haijalishi unapitia magumu mangapi, haijalishi una shida gani, lakini huyu Mungu bado tunamwamini asubuhi ya leo. Haleluya. Bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado ninakuamini Bwana wangu Yesu, ninakuamini Yesu wangu Baba, ninakuamini Baba yangu Baba, ninakuamini Yesu wangu Baba, ninakuamini, tunakuamini Baba, bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado ninakuamini Baba yangu wewe, ninakuamini Yesu wangu Baba, ninakuamini Baba yangu Baba, ninakuamini Yesu wangu bado, ninakuamini Baba yangu mimi bado, Yesu wangu mimi bado, Baba yangu mimi bado, ninakuamini. Haleluya. Mwambie Bwana Yesu tunakuamini asubuhi ya leo. Haijalishi tunapitia nini, lakini bado tunakuamini tena. Watoto wako Bwana tunakuamini asubuhi ya leo. Haijalishi tunapitia nini, lakini tunaamini bado upo kutusaidia. Haleluya. Wewe Bwana tunakupenda asubuhi ya leo. Mioyo yetu ina kiu nawe asubuhi ya leo. Haleluya. Haleluya. Bado ninakuamini, bado ninakuamini.
Wewe ni Mungu ambaye umetupa neema tena kuwepo hemani mwako katika siku ya leo. Sante Bwana kwa kuwa unatuwazia yaliyo mema, na ndiyo maana tuko mahali hapa ili kupokea maelekezo yako. Sante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umesema naye na kumpa neno kwa ajili ya kanisa lako la Yerusalemu na mahali kwingineko ambako watakuwa wakitufuatilia katika mitandao ya kijamii. Ujue ya kwamba Mungu una kusudi na nchi yetu, una kusudi na mataifa hata nje ya nchi yetu. Baba, sema nao kupitia neno lako, sema nao kupitia vyombo vya Mitandao ya kijamii, katika jina la Yesu aliye hai. Mbariki mtumishi wako Bwana, ayalete yale ambayo Bwana umemwelekeza kwa kanisa lako. Tunaamini ya kwamba Mungu utasema na kila mmoja. Weka utulivu wa Roho Mtakatifu katikati ya kutano hili, katika jina la Yesu aliye hai. Akili na ufahamu wa watu wako uwe mahali hapa Bwana, waondoe katika mawazo ya nje mahali hapa. Wanapowaza nyumbani, tunawaleta katika kanisa lako, tunawaleta mahali hapa ili wapate kupokea kile ambacho Bwana watakisikia kupitia mkutano huu. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Naomba katika jina la Yesu, amen. Amen. Niwaalike mliokuwa mmetoka nje mwingie basi, ili tuendelee na ibada yetu na tuwe na utulivu kwa wakati huu ninapokwenda kumleta atakayetuhudumia leo toka hapa Yerusalemu, lakini pia yeye ndiyo mchungaji kiongozi Dr. Elias Shija ndiye atakayetuhudumia. Karibuni Yerusalemu na mahali kote watakapokuwa wanatufuatilia kwenye mitandao hii. Baba, karibu na Mungu akubariki ili useme na kutano huu.
Kuna neno ambalo Bwana ameweka ndani ya moyo wangu kwa msisitizo mkubwa. Mimi nalileta kwenu watakatifu, mtoto wa Mungu, kama lilivyo. Somo lina kichwa kinachosema pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa. Pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni litafanya nini? Litang'olewa. Tutasoma maandiko hayo sasa yanayoambatana na hilo somo. Tutapata mistari mingine baadaye, lakini ni Mathayo sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa. Na hii ni kauli ya Yesu mwenyewe. Kwa hiyo tutaangalia alizungumza neno hili katika muktadha upi, kwenye mazingira yapi mpaka akatamka hilo neno. Kulikuwa na nini kinachoendelea, na ni wakina nani walileta au walisababisha mpaka akatamka maneno haya. Naomba sasa, kama umepata pamoja nami, tuisome hiyo mistari yote kwanza, halafu tutarudi, tutatembea sasa hatua kwa hatua. Pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa. Mathayo 15 mstari wa kwanza, tuanze kusoma pamoja. Biblia inasema, ndipo Mafarisayo, wakina nani jamani hao? Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walimwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako, hiyo mbona si ni lawama tayari eh? Ni uchokozi tayari hapo. Mbona wanafunzi wako huyahalifu mapokeo ya wazee? Kwa maana hawanawi mikono walapo chakula. Kwa hiyo waliletewa kesi Yesu ya wanafunzi wake kutokunawa sawa sawa mikono. Lakini ndani yake kulikuwa na jambo walilokuwa wamekusudia hawa Mafarisayo. Sasa Yesu wakati mwingine alikuwa anajibu moja kwa moja, wakati mwingine anakujibu kwa kukuuliza na wewe swali. Nadhani mmemfuatilia Yesu kwenye Injili. Naweza ukauliza hivi naye akaibuka na kitu tofauti kabisa.
Lakini analenga pale pale kwenye jibu. Akajibu mstari wa 3. Akawaambia, mbona ninyi nanyi huiharifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afanye nini? Na afe. Bali ninyi husema, atakayemwambia babaye au mamaye, chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wakfu, basi asimheshimu baba yake au mama yake. Mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Bado anaendelea na wao wamenyamaza. Sasa zamu yake akawalima, akasema hivi, enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko karibu na mimi, iko mbali nami. Huo unabii, maana yake anasema huo unabii wa Isaya ni wa kwenu kabisa. Mstari wa 9, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya Mungu wanadamu. Ngoja niwasomee tafsiri ya Habari Njema sura hiyo hiyo, na nina sababu imefafanua vizuri. Kuna maeneo imefafanua vizuri, yameeleweka vizuri sana kwenye eneo la kuheshimu baba na hivi. Anasema, nasoma tena mstari wa kwanza. Kisha Mafarisayo na walimu wa sheria. Unaona, kumbe waandishi ni walimu wa nini? Wa sheria. Wale waandishi kule imesema waandishi ni walimu wa sheria. Wakafika kutoka Yerusalemu, wakamwendea Yesu wakamuuliza, kwa nini wanafunzi wako hawajali? Unaona, kule imeandikwa huyahalifu. Kwa nini wanafunzi wako hawajali mapokeo tuliyopokea kwa wazee wetu? Hawanao mikono ipasavyo kabla ya kula. Yesu akawajibu, kwa nini nanyi hamjali? Akarudi na yeye akaingia huko huko, hamjali sheria ya Mungu, ila mnapendelea mapokeo yenu wenyewe. Mungu amesema, waheshimu baba yako na mama yako, na anayemtukana baba yake au mama yake lazima auawe. Sikiliza sasa ufafanuzi unaotolewa ukilinganisha na ile tafsiri yetu ya asili ya kawaida. Hii imerahisishwa kwa ajili ya kuelewa vizuri. Anasema hivi, lakini ninyi mwafundisha ati mtu akiwa na kitu ambacho angeweza kumsaidia mtu, akiwa na kitu ambacho angeweza kumsaidia nacho, inaandikwa hivyo, baba yake au mama yake, lakini akasema kitu hiki nimemtolea Mungu. Yaani badala ya kumsaidia baba yake anasema sikupi hiki kitu, nimemtolea Mungu badala ya kukupa wewe. Basi hampaswi tena kumheshimu baba yake, hapaswi tena kumheshimu baba yake. Ndivyo mnavyodharau neno la Mungu kwa kufata mafundisho yenu wenyewe. Enyi wanafiki, Isaya alitabiri sawa kabisa juu yenu. Halafu anatiririka pale. Wa 10 sasa anasema, akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu nani? Unajisi. Hapo sasa anajibu hoja ya wanafunzi kutokunawa. Anajibu hapo kwa ufafanuzi huu. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa. Wanafunzi sasa 13 sasa akajibu akasema, kila pando asilopanda Baba yangu wa mbinguni, Itafanya nini? Itafanya nini jamani? Wewe panda upandacho, kama Mungu hajahusika na si mapenzi ya Mungu, kitang'olewa. Nitarudi sasa kufafanua baadaye maana yake, kwa nini ameingiza hilo neno la kung'oa kilichopandwa. Ndipo sasa anaendelea, anasema waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake tatumbukia shimoni wote wawili. Mniwie radhi ndugu zangu ambao hamna uoni, hili ni neno la Mungu na liko hivyo moja kwa moja. Kwa hiyo mtaniwia radhi, lakini Yesu anataka kufundisha kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huo. Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mngali hamna akili? Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni, alafu kikatupwa wapi? Ndio lile swala sasa ya kwamba mtu amekula chakula hajanawa, kinaingia tumboni, baadaye kinaenda wapi? Kinaenda chooni. Yesu huyo. Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Ndio akafafanua sasa vitu vinavyoleta unajisi kwa mtu. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya. Anaanza na nini? Mlio na Biblia. Kinachofuata, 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 ushuhuda wa uongo na nini? Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla hajanawa mikono hakumtii mtu nini jamani? Sasa tufuatane sasa. Fuatane sasa. Mfano huu aliouleta Yesu unafafanuliwa, nitawapa tu mstari mtaandika. Mfano huu aliouleta Yesu wa kupanda unafafanuliwa vizuri katika Mathayo 13 mstari wa 24 na 25. Tufanye kama Bible study hivi, kwa sababu ni hapo hapo nyuma tu kidogo, situsome. Mathayo 13 24 na 25. Yesu ni wa ajabu sana. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu ya namna gani? Njema katika konde lake. 25. Lakini watu walipolala, zingatia lile neno kulala, lile neno kulala lile. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, halafu akabaki pale. Jamaa anapanda anaondoka na kuondoka, mtajijua wenyewe. Akaondoka akaenda. Kwa hiyo mfano wa kupandwa mbegu njema na magugu unafafanua vizuri pando la Mungu na pando la nani? La shetani. Kwa kifupi ni kwamba Mungu huwa anapanda na shetani naye huwa anapanda. Kwa hiyo haya mapando mawili haya yanazungumza maana ya kiroho zaidi kuliko ile ambayo tumeisoma ya mbegu na hivi na hivi. Anazungumza mapando ya kiroho zaidi, lakini yanafafanuliwa katika kupanda kwa kawaida tunakokufahamu. Injili na waamini wa kweli wamepandwa ulimwenguni. Injili na waamini wa kweli wamepandwa ulimwenguni mote, na sisi tulioko hapa leo Yerusalemu na watu wanaotusikiliza.
Sisi ni pando jema, ni pando zuri, ni pando la Mungu. Tumepandwa na Mungu kupitia Injili ya Yesu Kristo na kwa kumwamini Yesu Kristo. Lakini shetani naye huwa anapanda na ana wafuasi wake. Kwa hiyo kuna pando la Mungu linazalisha mbegu njema, linazalisha watakatifu, linazalisha watu waliookoka, linazalisha watumishi wa Mungu. Shetani naye anapanda mbegu, anakuwa na wafuasi wake, na wafuasi hao ambao ni mbegu ya upande ule mwingine wanakuwa kinyume na mbegu iliyo njema. Tunakwenda pamoja mpaka hao wanaitwa wana wa yule mwovu. Na wana wa yule mwovu wanaweza wakaingia mpaka wakapanda mbegu mbaya katikati ya wana wa Mungu, kwa sababu wanataka kukabiliana na ile mbegu njema na lile pando jema la Mungu katika ufalme wake. Kwa hiyo kazi kubwa ya pando ya shetani ndani ya ufalme au waaminio ni kudhoofisha mamlaka ya neno la Mungu na kuendeleza uovu na mafundisho ya uongo. Hiyo ndio kazi yake. Kazi ya pando ni kudhoofisha ufalme, au wanaoamini wanadhoofishwa na mamlaka ya neno la Mungu inadhoofishwa, lakini wanapanda uovu badala yake. Mpaka hapo tuko pamoja. Naomba sasa turudi kwenye hoja ya Mafarisayo. Hoja ya Mafarisayo na waandishi au walimu wa sheria ya kwamba wanafunzi wa Yesu huyaharifu mapokeo ya wazee ni mfano wa pando lililokuwa limepandwa ambalo lilipingana na neno la Mungu. Ni pando kabisa lilikuwa limepandwa. Sasa sikiliza, Mafarisayo waliamini hivi, waliamini ya kwamba mapokeo na masimulizi ya mdomo kutoka kwa mababu au kutoka kwa wazee yalikuwa na uvuvio na mamlaka kama Torati, kama sheria ya Mungu ilivyokuwa. Kwa hiyo hapo sasa kulikuwa na mgongano wa imani. Kwa hiyo pando iliyokuwa limepandwa kwa Mafarisayo ni ya kwamba yale mapokeo na masimulizi ya mdomo ya wazee yalikuwa sawasawa na neno la Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanayaheshimu. Ndio maana Yesu alipokuwa anawajibu akawaambia, ninyi mnalihalifu neno la Mungu kwa mapokeo yenu. Kwa sababu mapokeo waliokuwa nayo yalikuwa yanagongana uso kwa uso na sheria ya Mungu, uso kwa uso na neno la Mungu. Mapokeo, masimulizi ya wazee. Na kuna mengine yalifikia kuhalalishwa kabisa katika jamii ya kwamba yako sawa sawa, lakini yako kinyume na neno la Mungu. Kwa hiyo nataka kusema sasa kwamba lile pando ambalo lilikuwa linazungumzwa na Yesu hapa lilikuwa ni pando la mapokeo lililopandwa likaipotosha jamii ya watu. Na hawa Mafarisayo, kama mtakumbuka, kila mahali ambapo Yesu alikuwa, wakisikia Yesu yuko mahali fulani anafundisha, na wao wanakuwepo pale. Wao kazi yao ni kuchallenge lile pando lililopandwa ndani yao, ni kubomoa ufalme, ni kubomoa maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo pando kama hilo Yesu akalitolea ufafanuzi, akasema hivi, hilo pando lililopandwa litang'olewa. Haleluya! Hebu tumshangilie Yesu. Litang'olewa. Pando lolote la shetani lililopandwa kwa maisha ya mtu akakubaliana na Yesu ya kwamba naacha hilo pando la shetani, lazima linang'olewa. Kwa hiyo hoja hiyo ilikuja namna hiyo na Yesu akaijibu vilivyo. Kwa hiyo Mafarisayo walichukizwa sana na ufafanuzi huo Yesu aliyoutoa Mpaka akaenda kwa nabii Isaya, wakachukia sana, maana ni pando ambalo lilikuwa limepandwa. Hao Yesu anawaita au neno la Mungu inawaita ni viongozi vipofu, na wanaongoza watu ambao nao ni vipofu. Upofu unaotajwa hapa wa kiroho, kwa maana ya kwamba wakiwaongoza watu sio tu ya kwamba watatumbukia shimoni kwa maana ile ya kawaida ya kimwili, kwamba kweli mtu akitembea anaongozwa na mtu ambaye hana uoni mzuri, wanaweza wakatumbukia wote shimoni. Lakini maana halisi sasa inayokusudiwa hapo ni kwamba mtu yeyote ambaye amepotoka, amepandwa vibaya, atawapeleka watu kwenye shimo, maana yake kwenye maangamizi kabisa ya milele. Na hapo sasa tungekuwa na muda tungechambua hata mafundisho sasa, yale mafundisho ya uongo ambayo yalikuwa yanatumika. Lakini kwa sasa tunyoke moja kwa moja katika somo letu. Kwa hiyo Mafarisayo walichukizwa sana na ufafanuzi wa Yesu kuhusu sheria ya Mungu inavyotakiwa iwe. Ndio Yesu akaweka sasa bayana. Twende hatua inayofuata. Sasa adui shetani hupanda mapando ya aina mbalimbali katikati ya watoto wa Mungu akipewa nafasi. Mwambie jirani yako, akipewa nafasi. Nalisisitiza hilo neno kupewa nafasi, kwa sababu unaweza ukamnyima nafasi na hawezi kukulazimisha shetani. Ukikataa, shetani hakulazimishi. Huwa anatumia ile free will, ule utashi huru wa mwanadamu, huwa anaukamata huo mpaka mtu anashawishiwa, anaanza kupenda kile anachoshawishiwa. Kwa hiyo anaingia yeye mwenyewe mzima mzima. Shetani halazimishi, huwa anajaribu. Kwa hiyo shetani hupanda mapando aina mbalimbali katikati ya watoto wa Mungu akipewa nafasi. Asipopewa nafasi hawezi kupanda pando lake. Asipokukubaliwa, akikataliwa, akikatazwa, hawezi kupanda pando. Na nakumbuka mstari mmoja nadhani huko mwanzoni mwanzoni wa sura ya Mithali, au kama ni nadhani ni Mithali. Nasema hivi, mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi wewe ufanye nini? Usikubali. Ukumbuka huo mstari. Mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Maana yake kataa. Ukikataa umefunga mlango wa shetani. Kwa hiyo usiniambie ya kwamba nilishitukia tu, ni hamna cha kushitukia. Huwa kuna mchakato, huwa kuna wazo linadondoshwa, mtu analipokea, anaanza kulichakata, baadaye anakubali, anafungua mlango kwa shetani, anaingia mzima mzima. Ukikataa, shetani hana mamlaka juu ya maisha yako. Wewe ndio mwangalizi wa maisha yako kwa imani katika Kristo Yesu. Kwa hiyo sasa nataka niwape mifano. Mifano nitakayowapa ya pando, nianze na pando la wana wa Israeli. Israeli walipandwa wakaitwa mzabibu. Tunaanza na pando la wana wa Israeli. Israeli walipandwa na Mungu akawaita mzabibu. Mzabibu halisi, mzabibu wa kweli. Tuanze kusoma mstari michache. Tunaangalia mfano wa kupandwa, na tunaanza na Israeli kama mzabibu uliopandwa. Aliyepanda ni Mungu mwenyewe, amelipanda hilo taifa na akapanda na maelekezo yanayoambatana na taifa hilo. Twende Isaya sura ya 5. Isaya sura ya ngapi? Ya 5. Kama unaandika, andika mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa. Isaya sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tumepata watakatifu? Tumepata? Haya, naomba tufatane, tusome. Biblia inasema hivi: na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Huyu ni Israeli huyu, naitwa mpenzi wa Mungu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa, lenye kuzaa sana. Akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio wa namna gani? Mzuri. Mzabibu mzuri, maana yake Mkristo mzuri. Kajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, katumaini ya kuwa utazaa nini? Jamani, twende pamoja. Akatumaini, si huyu ni mzabibu? Akatumaini utazaa nini? Na ukazaa nini sasa? Wengine hawana Biblia. Na ukazaa nini jamani? Zabibu mwitu. Huu mzabibu utazaaje zabibu mwitu na ni mzabibu? Nini kimetokea? Nachelea kusema ya kwamba nikifundisha neno hili, kuna Wakristo mizabibu mwitu, na huwezi kunibandua hapo. Hebu tumpe Yesu makofi kwa neno lake zuri sana. Akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, na ukazaa zabibu mwitu. Tuendelee kusoma mstari wa 3, angalia Biblia yako. Akasema hivi: na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona limezaa zabibu mwitu? Kuna nini? Mbona kwenye kikundi humo macho ya Roho Mtakatifu yakiangalia kuna zabibu mwitu, kuna Wakristo mwitu. Mbona kwenye kundi hilo la kwaya Yesu akiangalia, badala ya kuona mzabibu wa kweli kuna zabibu mwitu. Wangapi mnanielewa? Jamani, nafundisha neno la Mungu. Haya yapo, huwezi kukataa. Yapo zabibu mwitu, zipo, zipo makanisani. Hapo kuna pando. Hapo tulisoma kule ya kwamba walipolala, niliwaambia lile neno kulala ni la muhimu sana. Walipolala adui akaja akapanda kitu. Lazima iwepo nafasi ya adui kusogea na kupanda cha kwake. Kuna watu wanalala kiroho. Kuna watu wanajisahau kutunza maisha yao. Adui anakuja anapanda kitu, na hata jali wewe unafanya nini, unaenda kanisani, hiyo hajali, ili mradi kuna nafasi atapanda tu cha kwake, atakipanda. Na Yesu alisema, neno hili lilikuwa linaimba sana moyoni mwangu, pando asilolipanda Baba yangu, pando nisilolipanda mimi Yesu, lazima litang'olewa, lazima litang'olewa. Endelee kusoma, endelee kusoma watakatifu.
Mstari wa 5. Haya basi, sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mizabibu. Nitaliondoa kitalu chake, nalo litaliwa; nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa, kwa sababu limekuwa mzabibu mwitu. Mstari wa 6. Nami nitaliharibu, wala halitapogolewa wala kulimwa, bali litamea mbigili na miba. Nami nitayaamuru mawingu yasinye mvua juu yake. Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya watu gani jamani? Ya Israeli, na watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza, ni kanisa lake la kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, kumbe aliona dhuluma. Alitumaini kuona haki na kumbe alisikia kilio. Maana yake ni kwamba katikati ya wana wa Israeli kwenye mzabibu humo kulikuwa na makelele, haki haitendeki. Kifupi ni kwamba kuna dhambi kwenye mzabibu aliyotarajia utazaa. Sasa utazaaje? Umekuwa mzabibu mwitu. Ukiuacha uzae, utaendelea kuzaa mapooza, utaendelea kuzaa vitu visivyofaa. Lazima afanye kitu fulani. Wapendwa, ndio maana sasa kwa anazungumza juu ya taifa la Israeli, ndio maana Mungu kuna wakati alipoona Israeli imekuwa mzabibu mwitu, akawaambia nitawapa adhabu kidogo. Ndio maana kulikuwa na matukio ya kupewa adhabu kidogo. Na unafahamu, ninyi mnafahamu watu wa Mungu ambao mmeokoka muda mrefu, kuna wakati fulani watu anaweza kafanya jambo lisilofaa, alafu mnamwambia Bwana, nasikia sikia kuna 1 2 3. Anaanza kujitetea tena, anaweza kujipiga kifua kabisa, anaweza kusema mimi nani kasema? Mimi kabisa. Mmesikia wapi? Anataka tuite mashahidi. Mashahidi ni nafsi yako, usitusumbue sisi. Mashahidi ni nafsi yako, wewe mwenyewe unajua, unayajua maisha yako, nini umeendelea kukifanya, nafsi yako ni shahidi wako. Sasa tabia hiyo hiyo ilikuwepo kwa wana wa Israeli, ubishi. Sasa Mungu alikuwa anaachilia, kuna vitu vya asili alikuwa anaviachilia, kumbe anawalenga warudi kuwa mzabibu wa kweli. Kuna pando la mzabibu mwitu limepandwa ndani yao, lakini hawataki kusikia. Wakati mwingine alitumia nguvu ya asili. Nguvu ya asili aliyotumia, anafunga mbingu, mvua isinyeshe. Nataka warudi wawe mzabibu ule ambao walipanda, akitumaini utazaa na kuleta utukufu kwake. Na ndivyo anavyotamani kwa kanisa lake kote ulimwenguni. Mzabibu safi tulivyosoma, mzabibu mzuri unaopendeza, unaleta manukato safi mbele zake. Ndio anataka hivyo. Kwa hiyo aliwaambia, sisi tumesoma hapo, anasema kwa maana hiyo nitazifinya kidogo mbingu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu relax. Unamwona Mungu kabisa katika utatu anasema hawa wanaulizana Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, anasema hawa kuwarudisha, sio kuwaambia jamani poleni sana, kumbe amewapata hawa. Hawa ni kuwafinya. Tunafinyaje sasa? Si mvua isinyeshe tu. Kuna wakati mvua haikunyesha. Enzi za Eliya Mtishbi, miaka 3.5. Wakawa hoi. Na mvua isiponyesha njaa inatokea. Na wakati njaa ilikuwa kubwa mpaka watu wanakula vichwa vya punda. Njaa kubwa. Hawa kalikuwa kamtikisiko. Mungu anataka kurudisha watu wake. Wamekuwa mzabibu mwitu, anataka warudi. Kuna pando limepandwa katikati yao, hawajitambui. Ama kama wanajitambua, kiburi basi. Sema Warejesha kwa njia hii. Nakubaliana kwenye Utatu Mtakatifu wanaachilia, na unawakuta wanaanza kulia, wanakumbuka wapi wameangukia. Wakirejea, Mungu anafuraha, anasema mimi nitaka mzabibu ule wa kweli, sio mara kuna mandoindoi humo ndani. Nataka mzabibu wa kweli. Kwa hiyo pando lililokuwa limepandwa ndani ya Waisraeli lilimfanya Mungu awape mgongo na kisogo, matatizo yakawapata mpaka walipokuwa wanakumbuka ya kwamba kuna mahali tumeharibu. Wakirudi, anasema na mimi nitawarudia. Simeandikwa hivyo, kinirudia mimi, mimi nitawarudia. Kuna mapando yanapandwa hapa na pale na yule adui, na yale yanahitaji kung'olewa. Yaking'olewa, Mungu anapata nafasi ya kuendelea kuachia baraka, kuachilia ushindi, kuachilia mafanikio. Kwa hiyo leo kule mwishoni tutafanya maombi. Kuna mahali fulani kuna mambo yamepandwa. Kuna mahali fulani kuna vitu vimepandwa, ama ndani yako au kwa jirani yako, kwenye kazi yako unayoifanya, kuna mapando yamepandwa, na hayo hayajaruhusiwa na Baba wa mbinguni. Leo ibada hii ni ya kung'oa mapando yote ambayo hayajapandwa na Yesu Kristo, na tutang'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lakini uruhusu, nitatoa ufafanuzi hapo namna ya kung'oa pando lililopandwa na shetani. Unaling'oaje? Unaling'oaje? Maana tayari limepandwa, unafanyaje ili litoke? Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa mzabibu wa kweli, wakashtukia adui amepanda kitu kingine. Mungu akaona wamegeuka kuwa mzabibu mwitu. Tusome Hosea 10 mstari wa kwanza. Hosea 10 mstari wa kwanza. Tunamfuatilia Israeli. Hosea 10 mstari wa kwanza, mmoja tu. Nasubiri tupate. Nina furaha sana, naona Biblia zinafunguliwa kule na kule, pale na pale, na simu zingine zina neno la Mungu hapo zimeandaliwa. Mimi nafurahi sana kama mchungaji wenu. Nafurahi mno kwa sababu inaonyesha tuko serious, tumekuja kusali kweli. Tusome Hosea sura ya 10 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, Israeli ni nini? Israeli ni mzabibu utoao matunda yake kwa kadiri ya wingi wa matunda yake. Kwa kadiri hiyo hiyo ameongeza madhabahu zake, kwa kadiri ya wema wa nchi yake, kwa kadiri hiyo hiyo wamefanya nguzo nzuri. Unaona? Kwa hiyo Mungu wakati watu wake wako vizuri, anazungumza mazuri yao. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Karibu sana. Kwa hiyo Israeli waliopandwa na Mungu mwenyewe, maana ni pando la Mungu mwenyewe, kwa sababu aliwapanda wenyewe kama tulivyosoma. Wanapotembea vizuri anafurahia, anayatangaza na mazuri yanayoendelea ndani ya mzabibu wake. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Kanisa la Mungu ni mzabibu. Yesu mwenyewe anasema mimi ni mzabibu wa kweli na sisi ni matawi yake. Si sawa sawa watakatifu? Si ni sawa? Israeli aliwaita kwamba ni mzabibu. Alikuwa anafurahia kuzaa kwao, kutembea kwao vizuri. Lakini ghafla alipoona kuna Mzabibu mwitu umezaliwa. Hakufurahishi. Tumalizie andiko katika Yeremia sura ya 2 mstari wa 21. Tumalizie hilo andiko kuhusu pando lililopandwa kwa Israeli. Tutakuwa tumepata picha nzuri Mungu anazungumza nini anaposema juu ya pando. Pando lilipandwa kwa Israeli, taifa la Israeli. Na Mungu alitarajia matunda mazuri, watembee naye vizuri. Kwenye Yeremia sura ya 2 ule mstari wa 21, naomba tupate pale halafu tusome pamoja pale kwa Yeremia pale. Yeremia sura ya 2 na mstari wa 21. Inasemaje watakatifu? Mmepata Yeremia 2:21? Anasema hivi: nami nalikuwa nimefanya nini mlio na Biblia? Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Nikirudia sasa kwa lugha ya leo, nami nalikuwa nimekupanda Mkristo mwema sana, mbegu nzuri sana ya Mkristo. Umegeukaje basi kuwa mche usiofanya nini? Usiofaa, wa mzabibu mwitu machoni pangu? Utakuwaje mzabibu mwitu machoni pangu? Kila ninapokuangalia, zamani niliona mzabibu ulio kamili, ulio sawa, lakini kuna madoadoa. Wewe sio mzabibu tena, ni mzabibu mwitu. Jamani, dunia ya sasa imeharibika sana, mpaka kwenye madhabahu. Sisi tunaosimama kwenye madhabahu, wachungaji, wazee wa kanisa na watumishi wengine, kuna wachungaji mizabibu mwitu. Tuseme tu nazungumzia huko, kuna wachungaji mizabibu mwitu kabisa, wanaharibu Wakristo kabisa, na wanisikia kwenye mitandao ya kijamii. Wapo wachungaji, wapo watumishi wa Mungu wanaharibu kondoo kabisa. Lakini Mungu alimpanda Israeli awe mzabibu mwema, kumletea utukufu. Na Mungu amelipanda kanisa lake liwe mzabibu ulio safi. Tumshangilie Yesu, mzabibu safi. Alipanda taifa safi na alitaka liendelee kuwa taifa safi, na Yesu amelifia kanisa lake, anataka liwe halina kunyanzi, halina madoa, maana amepanda kanisa lililo safi kwa wale wanaodumu na kuwa ndani yake. Hebu niwaonyeshe, kwa kuwa nimetaja hapo mara moja, hebu hayo matamshi yangu yaendane na andiko hili. Twende haraka haraka. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10. Waefeso 2:10. Inasemaje? Haya, fungua na kusubiri tusome pamoja. Bila shaka tumepata. Si sawa watakatifu? Waefeso 2 mstari wa 10 inasema hivi: maana tu kazi yake tuliumbwa katika nani? Katika Kristo Yesu, tutende matendo ya namna gani? Ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa hiyo sisi kama kanisa, mimi kama kanisa, ni kazi yake Bwana, na tumeumbwa kwa kusudi lake tuenende. Tangu awali alikusudia kanisa litakuwa takatifu, ni kazi ya mikono yake. Akiliangalia kanisa la Yerusalemu anajivunia, anasema hili ni kanisa langu. Haleluya jamani, haleluya! Anasema hii ni kazi ya mkono wangu. Yesu anasema hii ndiyo kazi iliyonileta duniani.
Na sasa Yesu akifurahia watoto wake, anaachilia baraka sasa. Anaachilia mamlaka ndani yake. Ndani ya kanisa linalotembea kama mbegu, kama kazi ya mikono yake, anaachilia mamlaka, anaachilia uponyaji, anaachilia utukufu ndani ya kanisa hili. Maana ni kazi ya mikono yake, halijamaibisha. Haleluya. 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 Na ndio maana somo letu ni kwamba kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni lazima ling'olewe. Kwa hiyo kazi zozote ambazo kwa bahati mbaya, kwa kujua au kutokujua, adui amepanda ndani yako, ibada ya leo ni tangazo la kung'oa kazi zote za shetani, kazi zote za mapepo, kazi zote za majini. Leo ni patashika kama wako hapa. Na tulisoma kule ya kwamba adui huwa anakuja anapanda na anapanda wakati tumelala. Jamani, si ni sawa sawa? Tumesoma hapa. Kuna kulala kiroho. Unashtukia adui ameshawekeza na wewe uko usingizini, ashawekeza kwako hapo huna habari. Hiyo ni pando la Israeli. Twende pando la pili. Pando la pili naotaka kuzungumza leo, maana yako mengi tu, linaitwa udanganyifu. Inaitwa nini? Muulize jirani yako, mchungaji amesemaje? Udanganyifu. Pando linaitwa udanganyifu. Tusome Waefeso sura ya 4 mstari wa 14. Tulikuwa Waefeso sura ya 2, kama hujatoka pale ni kwenda tu mbele kidogo. Waefeso sura ya 4 mstari wa 14. Na 3, lakini tunalenga wa 14 kule mwishoni. Anasema hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu ya hila ya watu kwa ujanja, tukizifata njia za. Nataka nikwambie kwamba mojawapo ya njia ambayo shetani anaoperate, anafanya shughuli zake tangu Edeni kule, bustani ya Edeni, ni udanganyifu. Ni silaha kubwa sana ya shetani, udanganyifu. Na ndio maana ulianzia Edeni kabisa, anaoperate kwa udanganyifu. Anaitwa baba wa uongo, yaani waongo wote wa duniani, yeye ndio baba yao. Wewe fuatilia tu dhambi nyingi zinazotendeka, udanganyifu. Msichana binti wa watu anadanganywa tu, danganywa tu. Kweli tayari huyo kisha shetani anaoperate kwa udanganyifu, anawadanganya mataifa. Imeandikwa kabisa, yeye ndio anayewadanganya mataifa, nations. Sasa anaoperate kwa viwango mbalimbali. Anakuja kwa kiwango chako, kuna kiwango cha kati na kuna kiwango cha juu kabisa, kufuatana na anayeshughulika naye ni nani, ana nini, ana sifa gani. Lakini udanganyifu ni ule ule, una levels zake, viwango vyake. Mtume Paulo akiandika kwa Waefeso ametaja mambo kadhaa hapa, lakini anamalizia na njia za Kwa nini anasema za sio ya? Kwa sababu njia za udanganyifu ziko za namna mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Ibrania 3:13. Umepata? Safi. Safi sana, safi sana. Tusome Waebrania 3:13. Tuanze na wa 12 ili tuunganishe sasa tupate kitu kizima. Angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. 13 sasa. Lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu. Kwa njia gani? Udanganyifu wa nini? Udanganyifu wa nini? Kwa hiyo hakuna dhambi isiyoenda na udanganyifu. Ukiona dhambi imetendeka hapa, ujue injinia wake ni udanganyifu. Alinidanganya, alikudanganya yeye, ndio ukafanya yeye. Maana huyo ndio injinia mbobezi wa kupotosha watu, udanganyifu. Sasa nije kwenye point mojawapo ya pando sasa linalopandwa na shetani ni udanganyifu. Ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu mmoja wa wanandoa ni mdanganyifu. Hasemi kweli kwa mwenzake. Mwanandoa mdanganyifu anaweza kuwa baba, anaweza kuwa mama, mdanganyifu kwenye ndoa yake. Ndoa hiyo itasimamaje sasa? Lazima huo udanganyifu ung'olewe, uondoke. Bila udanganyifu kutokung'olewa, ndoa hiyo, nasema kwa neno la Bwana, haiko salama. Hata kama utaipamba, utaleta mazawadi. Wewe unamletea zawadi mke wako kumfumba fumba, na leo nimekuletea hivyo, nyuma yako kuna udanganyifu linakufuata. Mimi nafurahia wa baba kuwaletea wa mama zawadi na wa mama kuwaletea wa baba zawadi, lakini zisiwe zawadi za kuficha ficha vitu fulani. Leo unaona linavyokupenda, limekuletea mazawadi. Nenda ule upande wa pili, limejaa udanganyifu. Nde mnacheka. Chekeni basi tusikie tu kwamba tunacheka sasa. Hata dhambi wakati mwingine unaicheka, si ni udanganyifu, unacheka tu. Pando la udanganyifu linatesa watumishi, linatesa ndoa, linatesa kwenye maofisi, linatesa taifa, linatesa mataifa. Udanganyifu. Pando baya sana. Liking'olewa hilo kwa watu ambao wamedanganya, likang'olewa kama likisiki. Hilo linang'olewa, linawekwa huko, linatupwa huko. Udanganyifu ukang'olewa, inakuwa salama. Hata hali ya hewa ya kiroho unaisikia salama. Hata uwepo wa Bwana unaanza kuona upo. Lakini ndani ya udanganyifu kila wakati, kama uko sawa sawa, Roho Mtakatifu atakuwa anakuashiria, mbona ni sawa tunaongea, lakini kama mbona naona kama kuna kitu hakiko sawa. Umewahi kuiona hiyo kwenye ulimwengu wa roho? Naongea na mtu lakini unaona kama kuna mashindano hapa ndani yako. Sasa mbona kuna kitu gani hapa? Mbona kweli tunaongea? Ni kama wale watu wa Emmaus wakati Yesu amefufuka. Si walienda naye njiani wanaongea. Baadaye akawasogelea wale wa Emmaus, akawa nao anatembea nao. Alafu akawauliza, jamani, mnaongea nini? Wakamng'akia, wewe hujui yaliyotokea Yerusalemu. Kumbe wanaongea na mfufuka mwenyewe, hawana habari.
Sasa wakaenda baadaye kule, si ndio akajidhihirisha kwao? Alipojidhihirisha walikuja wakasema, ndio maana mioyo yetu ilikuwa inawaka ndani yetu wakati tunaongea naye, tulihisi kuna kitu sio cha kawaida, moyo inawaka, inataka kulipuka. Huyu nani huyu? Kumbe walikuwa wanaongea na muumba wa mbingu na nchi mwenyewe. Haleluya! Niwape ushuhuda mmoja ulitokea hapa hapa Tabora, kati niko cheo pale. Siku moja nikapigiwa simu usiku saa 6 usiku nikiwa cheo. Angalia saa 6 simu inaita. Nikaona ni namba ya mshirika wetu, alikuwa anakaa huko karibu na airport jeshini kule. Nikamwambia, nikaitika. Nasema, mchungaji, tunakuhitaji huku jeshini. Kuna jambo limezuka hapa limetushinda, watu hawajalala. Nafahamu nyumba za wenzetu wana usalama maeneo fulani, siku hizi kuna tofauti, lakini ziko karibu karibu. Ikitokea la kutokea hapa, hata hao wanasikia mara moja. Kwa hiyo njoo. Na mimi nikauliza, nitakuja jeshini saa 6, maana niondoke huku cheo mpaka nafika kule labda saa 6:30 jeshini. Nikauliza, mmetengeneza mazingira gani ya mimi kupokelewa jeshini usiku? Akasema tumeshaongea na mkuu wa kituo, wakiona tu gari yako watakufungulia. Nikampigia Sengati, alikuwa mwinjilisti wetu pale. Namwambia mwinjilisti Sengati, nakupitia sasa hivi tunaenda jeshini kule, la mgambo limelia ndugu yangu, kuna kitu huko. Wakati naenda nikawapigia, mtu ambie kuna nini? Kasema kuna mtu hapa ana mapepo, binti. Yaani mpaka wanajeshi wameshindwa kumdhibiti. Ana nguvu sio za kawaida. Nikawauliza, sasa kama wanajeshi wameshindwa, na watania tu, kama wanajeshi wameshindwa mimi nitaweza? Huku naenda. Niko getini pale, namulika taa zangu na ile gari yetu ya mama mchungaji ya zamani, ile Mark II ile. Wengine wanaifahamu, iko Mwanza kwa kijana wetu Barnabas. Namulika na taa ile nione kama kweli nimekubaliwa kuingia. Nikaona tayari mwanajeshi anakuja pale getini, nikazima taa, nikapunguza, zikabaki zile za mwanzo. Ninafika pale hata aniulizi, sasa amepewa taarifa, akajisahau, akataka kufanya hivi. Nikamwambia mimi ni mchungaji. Akataka kunipigia saluti, nikamwambia mimi ni mchungaji, ni yule mchungaji ambaye nimeitwa, kuna mgonjwa huko. Basi nikaenda. Nafika pale, watu wamejaa pale, wamejaa. Sema binti mwenyewe ndio huyo, ingia ndani, lakini uingie kwa tahadhari, maana ni machacha. Usiku sasa inakaribia saa 7 sasa, niko na Sengati, naweza mkamuuliza Sengati. Nafika ile, naambia mchungaji, uwe mwangalifu, atakurukia. Kamwambia sasa kama ni zile nguvu, ni ule ufalme mwingine, mimi nimevaa ufalme usiorukiwa, usiofanya nini. Si tumeingia tu namna hiyo, tunafungua, wanafungua mlango ile, tunakanyaga tu mlango, akainuka. Yaani akikutazama hivi utafikiri simba. Mtoto wa kike wa darasa la 7. Na mimi sasa nikasema kumbe ndio hii ajenda hii. Nikamwambia kwa jina la Yesu kaa chini. Si alikaa chini? Alikaa chini. Kaa kwa jina la Yesu. Sasa ameanza na kufanya hivi sasa. Nikasema sasa tayari. Natikisika, akakaa chini. Sasa wakaanza kushangaa. Huyu amewashinda na wanajeshi. Anaambiwa tu kaa chini, anakaa. Hii biashara ya namna gani hii? Hebu tumshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Tukawaambia sasa kwamba kwa ajenda hii tunaomba mbebe, muingize kwenye gari, twende naye kanisani cheo, hapo itakuwa vurugu. Sasa nani atakusaidia? Nikamwambia ninyi wenyewe tu mtanisaidia. Wameogopa hata kumshika. Ile tuliposema kaa chini, amekuwa na adabu. Walibeba kama wanabeba boga, tukaingiza kwenye gari. Kaja naye mpaka cheo.
Kabla hatujamwombea, nikasikia moyoni naambiwa ongea na wazazi wake kwanza ujue chanzo cha hili tatizo hili. Tukamweka pale, nikamwambia wenzangu tusiombe kwanza, tukae kwanza. Si nikawaita baba na mama. Baba ni mwanajeshi na mama ni raia mwenye nyumba. Nikamwambia hebu nipeni historia ya huyu mtoto. Wakaniambia naenda haraka haraka. Wakasema huyu mtoto amekuwa na tatizo, kila akitoka nyumbani kwenda shule ama ataanguka katikati njiani, wenzake wanamleta wamembeba mapepo. Amepelekwa kanisani, ameombewa, akirudi tu nyumbani yanarudi tena. Huu ni karibu mwezi sasa. Anaweza kafaulu kufika shuleni, akiwa darasani anaanguka darasani. Ni kama mwezi sasa tunahangaika, naombewa anarudi yale yale, naombewa anarudi yale yale. Nikawaambia niambieni sasa kweli, ninyi wenyewe, wewe mama na wewe baba, mko sawa sawa? Inawezekana huyu mtoto anasumbuka, kuna mahali yule adui amepandikiza kitu, mniambie. Wakatazamana. Aliyekuwa na ujasiri wa kutoboa siri ni mama. Mama akasema, mchungaji, tukwambie, maana sasa tumechoka. Niambia semeni kweli sasa. Akasema, mchungaji, iko hivi, mume wangu miaka ya nyuma aliondoka kwenda nchi jirani wakati wa vita vya Msumbiji nyuma, miaka ya 80 na kitu aliondoka. Alipoondoka tumeagana, amekaa kule kama miaka miwili. Aliporudi akakuta mimi nimejifungua huyu mtoto. Mnanifuata kanisa? Kanisa mnanifuata? Akakuta mimi nimejifungua huyu mtoto, alikaa miaka miwili yuko huko kwenye vita, aliombwa nchi jirani. Sasa alipofika akaniuliza, huyu mtoto vipi? Nikamdanganya, nikamwambia kwamba wakati unaondoka uliniacha na ujauzito. Kumbe nilimdanganya. Mnanipata sasa somo ninalofundisha? Mnanipata sasa somo ninalofundisha? Nilimdanganya. Alipoondoka mimi huku nyuma nilianguka, nikampata huyu mtoto. Kwa hiyo mume wangu alipokuja akaniambia kwamba sikubaliani, na kweli baadaye nilikubali. Nilipokubali akasema kwa kuwa umekubali na kurudisha kwa wazazi. Akasema si unisamehe? Akasema sikusamehi. Nikamwambia basi nipeleke kwa wazazi. Kwa hiyo tulienda mpaka kwa wazazi wangu. Tulipofika kule kwa wazazi, huyu mtoto bado mdogo sasa. Wale wazee wakamuita mume wangu, wakamwambia unamrudisha mtoto wetu. Namrudisha. Kwa nini? Amezaa wakati mimi niko nje ya nchi miaka kama miwili iliyopita, simtambui huyu mtoto. Wale wazee walimuuliza hivi, wewe mtoto wetu wa kiume, wakati wote ulipokuwa kule uko kwenye mavita yenu ulikuwa salama? Wazee sasa hao wenye busara, wewe ulikaa salama muda wote kule mpaka umerudi ukamkuta mtoto wetu, wewe ulikuwa salama kule? Maana ninyi wanaume hampataki ujauzito. Wazee hao wenye busara zao na wamemkomalia kweli. Tuambie kama kweli ulikaa salama wewe huko, maana ninyi hambebagi mimba nyinyi wanaume. Wazee tusifike sana huko. Tunafika huko, tuambie. Mwisho wa yote akasema tu basi yaishe, narudi naye. Tumshangilie Yesu kwa kazi nzuri. Nifate sasa, naenda kwenye point. Walipofika sasa, wamerudi nyumbani, wanatazamana sasa. Tumesameheana, tumesameheana. Wakakubaliana hivi, mnisikilize kanisa. Wakakubaliana hivi, huyu mtoto atakapokuwa amekuwa mkubwa, tusimwambie ya kwamba wewe sio baba yako. Akuwe akijua wewe ni baba yake. Wakakubaliana hivi. Wameenda wakapata watoto wengine, watoto wengine, watoto wengine. Yeye amekuwa sasa. Sasa siku moja kukawa na ugomvi kati ya mume na mke. Wakagombana.
Yule mwanaume akatishia, akamwambia mke wake, wewe unanichezea, nitatoboa siri kwa huyu mtoto. Akamwambia wewe usitoboe. Usitoboe wewe. Si ulinisamehe, usitoboe. Wakaendelea. Wakaendelea. Siku nyingine tena wakagombana. Akasema safari hii chupu chupu atoboe, akajizuia. Siku ya tatu wamegombana. Akasema nimekusamehe, lakini kumbe amepanga amwite yule mtoto amwambie akiwa mke wake hayupo. Hasira zimejaa, akamridhisha tu akamwambia sitamwambia, lakini amekusudia namwambia huyu mtoto. Si mama yuko kwenye shughuli zake, baba amekuja anamwita mtoto, hebu mtoto njoo. Hivi wewe unajua ya kwamba mimi sio baba yako? Ai ai ai. Wewe sio baba yangu. Mbona muda wote mimi nimejua ni baba yangu? Baba yangu yuko wapi sasa? Mimi namtaka baba yangu. Nipelekeni kwa baba yangu. Mtoto yuko la saba. Alipomwambia hivyo huyo mtoto, ndiyo chanzo cha kuvamiwa na mapepo. Akasumbuliwa na roho inaitwa roho ya kukataliwa, rejection spirit. Roho ya kukataliwa ikamvaa na mapepo yakamvaa, na ndio maana yalikuwa hayatoki, kwa sababu yameshikilia mahali fulani. Kuna udanganyifu, ile roho ya udanganyifu ina operate, imemshikilia. Waliponiambia hivyo, nikawaambia mko tayari kutubu hii dhambi? Tutakapomwombea huyu mtoto atafunguliwa, si kwamba hatafunguliwa. Mko tayari kuitubu hii dhambi na mumuombe msamaha huyu mtoto? Mliweka agano naye huyu mtoto, agano mliliweka, yeye hana habari. Sasa mmevunja yale maagano yenu, mtoto huyu atateseka sana. Nikawaombea pembeni pale kwenye kona wao kwanza, tukaja kazini. Kwani kukemea pepo wakati ule mnyororo wa ndani umeshaondolewa, kuna kazi. Shetani huwa anang'ang'ania kama kuna cha kwake, ameshikilia pale. Tulisema kwa jina la Yesu tunavunja hiyo roho ya kukataliwa na hayo maagano ambayo wazazi walikuwa wameyaweka wakayavunja, tunayajumlisha yote kwa jina la Yesu. Mtoto funguliwa. Tuliomba dakika kama 5, mtoto funguliwa. Akafunguliwa, akakaa, akaanza kujipangusa mkono. Tuko na Sengati kanisani, imefika saa 8 usiku sasa. Baada ya hapo tukawaambia wazazi kama tulivyokubaliana, sogeni kwa mtoto mtamke wenyewe. Alianza baba, mwanangu, ninaomba unisamehe, hatujakutendea wema, hatujakutendea wema, tulikudanganya, tumetubu, mchungaji ametuombea, na wewe mtoto wangu naomba unisamehe. Akakakumbatia katoto kanalia pale. Akamaliza, akaja mama, mwanangu, mwanangu, samehe, tulikudanganya, tumekusababishia mateso. Wanamkumbatia mtoto naye anawakumbatia. Katoto kakasema nimewasamehe. Unafikiri mapepo yalirudi tena? Hakuna pepo tena. Tuliwasindikiza mpaka nyumbani, mpaka mtoto alikuja akafanya mtihani, hakuna pepo tena anarudi. Lile pando limeng'olewa. Unanielewa? Lile pando limeng'olewa ndani yake. Roho ya udanganyifu imeng'olewa ndani yake. Kuna watu wanateseka, kuna mapando mahali. Roho ya udanganyifu ni mbaya, ni pando mbaya. Muda wangu nimezidisha dakika 5. Ninaona inatosha. Nilikuwa na mengine, lakini mimi mnafahamu ni mtu wa kuheshimu muda. Muda nao ni wa Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki. Naomba tusimame. Praise and worship, msimame. Simame. Kuna kitu wakati mmesimama nataka nikiseme sasa. Sijui nitakuwa nimewadhulumu sasa, maana mnaandika.
Nataka nieleze kwa kifupi jinsi ya kung'oa pando la adui shetani. Sijui nimewachanganya sasa. Wengine wanarudi kuchukua noti zao wakiwa basi vyovyote vile. Ukitaka kukaa uandike, kaa, lakini namalizia. Jinsi ya kung'oa pando la adui shetani. Cha kwanza, kama kuna jambo la kutubu, tubu dhambi na kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Yaani mahali pa kuachilia, yaani ile nguvu ya Mungu iweze kufanya kazi. Kama kuna dhambi, toba kwanza. Bila toba atakushikilia, maana amewekeza kitu kwake pale. Sasa ile toba itamfanya aishiwe nguvu, kwa sababu hana cha kukushikilia. Uwekezaji wake haupo pale. Kumbuka sana, ni muhimu sana. Toba inavunja, inaharibu shetani kukumiliki kama mali yake. Jambo la pili ni kukana na kuzikataa kazi za shetani kuendelea ndani ya maisha yako. Kukana na kuzikataa kazi za shetani kuendelea ndani ya maisha. Maana yake ni kwamba unasema, shetani, ninakukataa, ninafunga mlango katika maisha yangu, wewe kuendelea kufanya kazi yako, nimekukataa. Ni kama niwie radhi niseme kwa sababu nafundisha na mimi ni mchungaji wenu. Wakati watu wanapotaka kufanya mambo ya ovyo ovyo kati ya mwanamume na mwanamke, huyu mwanaume anamwambia mwanamke jambo la ufusika, anamwambia nimekataa, utamuona huyo naondoka. Na shetani ukimwambia nakataa kazi zako, hawezi kuwekeza kitu chochote, unielewe, hatawekeza kitu chochote. Unasema nimekataa. Na ndio maana wakati mwingine tunapoombea watu ambao wana vifungo vya muda mrefu, huwa tunawasalisha, tunamwambia hivi, sema maneno haya: ninakukataa wewe shetani na kuzikataa kazi zako. Maana yake unajitenganisha na mamlaka ya giza, unahamia kwenye ulimwengu wa nuru wa Yesu Kristo kwa kinywa chako mwenyewe. Kwa hiyo hata kama kulikuwa na vifungo, ukikataa inakuwa rahisi sana kufunguliwa. Tuko pamoja watakatifu? Tuko pamoja? Ehe, unakataa. Jambo la tatu ni kufunga milango yote unayoweza kufunga milango yote anayoweza kuitumia adui kuweka ngome ndani ya maisha yako. Kufunga milango, usimruhusu aingie kwako, usiruhusu mapenzi yake, usiruhusu udanganyifu wake. Kufunga milango ya adui. Jambo la nne, kutoruhusu dhambi na udanganyifu wa aina yoyote maishani. Kutoruhusu dhambi na udanganyifu wa aina yoyote katika maisha. Jambo la mwisho la tano ni kukemea na kuvunja kazi zote za ibilisi katika jina la Yesu. Unaona, hii imekuwa ni kazi ya mwisho. Sasa watu wengine huwa wanafikiri unaanzia hapa. Mara nyingi watu tunaanzia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kumbe kuna mambo yalitakiwa yatangulie kwanza ili huyu mtu aweze kufunguliwa kwa urahisi. Kwa hiyo watu nawavamia watu kwa jina la Yesu. Sawa, Mungu ana uwezo, anaweza kufanya, lakini kuna issues zingine lazima ung'oe nini? Ule mzizi. Kwa jina la Yesu na mamlaka inakuja kumalizia tu. Mchakato umeanzia pale kwenye kujitenganisha na ulimwengu ule unaokufanya uhangaike. Twende sasa tumwabudu Yesu. Tutaenda kuimba wimbo unaozungumza juu ya uweza wa Yesu. Chagua huo wimbo wa uweza wa Yesu. Takapokuwa tunaimba sasa huo wimbo wa uweza wa Yesu, anza kuja.
Kuna jambo lolote unataka liangushwe, unahisi kuna pando fulani, inaweza kuwa magonjwa sugu, inaweza kuwa jambo lolote, wewe njoo, tunang'oa pando la aina yoyote linalosumbua. Inaweza kuwa kwenye ukoo, inaweza kuwa kwa watoto wako, inaweza kuwa kwa wazazi wako. Pando lisilopandwa na Baba leo linakwenda kung'olewa. Kuna wakati fulani shetani anacheza na akili zetu na ufahamu. Anaweza akakuchezea kwenye ufahamu wako, anakuwekea usahaulifu wa hali ya juu, unasahau vitu ghafla. Akili yako inafanya kazi sawa sawa, lakini ghafla unaona kama akili yako imekamatwa na kitu fulani. Leo, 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 sasa ni siku ya kuvunja hivyo vitu. Karibu.
Waweza, waweza, waweza
Anza kutembea wewe unayesikia ya kwamba nina jambo la namna hiyo. Tembea mara moja.
mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Leo Bwana ataachilia operesheni yake yeye mwenyewe hapa. Kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa. Watumishi wa Mungu, tunaweza tukawazunguka watakatifu wenzetu hapa. Tunakubaliana leo kwenye madhabahu hii, kila pando la aina yoyote, liwe kwenye ufahamu, liwe kwenye ukoo, liwe kwenye ndoa, liwe mahali popote, leo ni kuangusha ngome, leo ni kuharibu mapando ya aina yoyote ile aliyoyapanda yule adui. Inueni mikono yenu juu. Mtanifuata kwenye maneno haya, maana ninajua katika kufanya hivyo itakuwa rahisi sana kupokea kila mtu. Nifuate katika sala hii. Sema, Ee Mungu Baba, ninakuja mbele zako. Unajua maisha yangu kuliko ninavyojijua mwenyewe. Ninakuja mbele zako kwa toba, kwa mambo yoyote niliyoyafanya, ninayoyajua na nisiyoyajua, yaliyosababisha niwe katika hali hii. Ninatubu, naomba unisamehe, ninaomba unitakase kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Ninapokea msamaha wako Yesu. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kunitakasa. Na sasa Yesu, ninakuja mbele zako, ninamtangazia shetani yule adui, ninazikataa sasa Ninakataa sasa kazi za yule adui, kazi za shetani zote nazikataa, mambo yake yote, ushawishi wake wote, udanganyifu wake wote, pando lolote alilolipanda bila mimi kujua, ninalikataa, ninalikataa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia sasa, ninapokea muujiza kutoka kwa Yesu Kristo. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, na wale watoto wako wa kiume na wa kike wamekuja mbele zako, kwa kuwa wewe ni baba yao, kwa kuwa wewe wanakupenda, kwa sababu maisha yao yako mikononi mwako, wamekukimbilia. Ndani yao yapo mapando ya namna mbalimbali yamepandwa na yule adui, na kufuatana na neno lako na kwenda kuvunja sasa na kuharibu kila pando, kila kazi, kila ngome ya yule adui juu ya maisha yao. Wewe shetani, wewe shetani uliyepanda kinyume cha matakwa yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninavunja sasa kazi zote, kazi zote zako wewe adui, nazivunja kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ninaitangaza juu yao, damu ya Yesu inayovunja, inayovunja laana, inayovunja kazi zote za shetani. Natangaza juu ya damu ya Yesu inenayo mema, yenye kuvunja, yenye kuharibu kazi zote, kila pando, kila pando, kila pando, kila pando, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toka, toka! Kama ni ugonjwa, toka kwa jina la Yesu. Kama ni nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu. Kama ni kwenye ukoo, kama ni kwenye ndoa imepandwa, naling'oa, naling'oa, naling'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila pando, kila pando, kila pando, kila pando, kila pando, kila pando, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye ukoo kuna jambo linafuatilia ukoo, kuna jambo linafuatilia ukoo. Kwa jina la Yesu namtenganisha huyu na mambo ya ukoo, namtenganisha huyu na mambo ya kufuatilia ya ukoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Zile ngome zilizowekwa na yule adui ndani yake nazivunja, navunja, navunja kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila ngome, kila ngome, kila pando, kila pando, kila pando naling'oa, naling'oa, naling'oa. Kila pando linang'olewa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila pando, kila pando, kila pando linang'olewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama ni uchawi, kama ni uchawi, kama ni ushirikina, kama ni nguvu za giza, majini, mapepo, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Vunja, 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 vunja kazi zako zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pando, kila pando, kila pando lazima ling'oke, lazima liondoke katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pando, kila pando linavunjwa, kila pando linavunjwa, kila pando linaharibiwa, kila pando linavunjwa, kila pando linavunjwa.
Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pepo la udanganyifu, pepo la udanganyifu, pepo la udanganyifu, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Ewe roho ya kifamilia, roho ya dhambi, roho ya dhambi, roho ya dhambi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ewe roho ya uzinzi, kwa mamlaka, kwa mamlaka, kwa mamlaka, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye Roho zinazotesa kanisa, roho za udanganyifu, roho za udanganyifu, roho za udanganyifu, udanganyifu wa namna yoyote, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uzinifu katika mitandao, Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuangalia picha za ngono, kuangalia picha za ngono, Yesu, Yesu, Yesu. Baba, ninavunja hiyo roho, ninavunja hiyo roho, ninavunja hiyo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Achia shetani, achia shetani, achia kwa jina la Yesu. Enyi vijana, hawa vijana, Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, picha za ngono, picha za ngono, kwa mamlaka rikosaka, rikosaka, rikosaka naiko, rikosaka naiko, rikosaka naiko, toka, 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 achia kanisa, achia kanisa, achia kanisa, achia kanisa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe pepo wa udanganyifu, roho ya wizi, roho ya wizi, roho ya wizi, toka, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho za ujinga, roho za ujinga, roho za ujinga, roho za ujinga, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za uchawi, roho za uchawi, roho za uchawi, roho za ushirikina, toka, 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 toka. Jina
Kila pando, kila pando, kila pando, kila pando, operation inapita. Kila pando, kila pando, kila pando, toka, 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 toka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba waombaji, naomba waombaji, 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 waombaji wote katika jina la Yesu. Njoni, njoni, njoni hapa, njoni hapa, njoni hapa, njoni hapa, njoni hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shughulika na huyu hapa, shughulika huyu hapa, huyu hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hapo hapo, huyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo tunang'oa, tunavunja ngome zote, kazi zote za yule adui, kazi zote za mapepo, kazi zote, mapando yote ya yule adui, kila pando, kila pando, kila pando halitasalia, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila pando, kila pando, kila pando inang'olewa, kila pando linang'olewa. Haijalishi umekaa wapi, kwenye ufahamu, kwenye akili, kwenye ndoa, kila pando, kila pando lisilopandwa na Baba, kila pando lisilopandwa na Baba, kila pando lisilopandwa na Yesu inang'olewa, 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 inang'olewa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara yangu ya kwanza kufika kwenye kanisa hili kwa mwaka 2025. Naomba hiyo amen iwe kubwa kuliko. Bwana Yesu asifiwe. Babangu Dr. Elias Shija, mchungaji kiongozi wa kanisa hili, pamoja na mama, waheshimiwa sana wachungaji, pamoja na wazee wa kanisa, wanakwaya na Wakristo wenzangu, waumini wenzangu katika ushirika huu. Bwana Yesu asifiwe. Babangu pamoja na waumini wenzangu, ninayo furaha kubwa na shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo amenipa nafasi na neema kushiriki katika ibada ya siku ya leo. Amenipa nafasi ya kushiriki nanyi, ingawa si kwa ukamilifu kama ambavyo nilitamani, lakini na wale walioingia saa 11 walipata sawa sawa. Nina imani kabisa nimepata sehemu yangu Kama ambavyo Mwenyezi Mungu amenipa nafasi. Kabla sijazungumza ujumbe wangu mahususi, nieleze ushuhuda kidogo namna ambavyo nimefanikiwa kufika hapa. Nilikuwa safari na tulikuwa tumekubaliana Baba Shija kwamba Jumapili ya tarehe 2 nitakuwa pamoja nanyi tangu asubuhi wakati wa ibada kushiriki ibada hii. Lakini hapo katikati nikawa nimepata dharura, nilikuwa katika majukumu mengine na mpaka saa 3 nilikuwa nje ya mkoa wa Tabora mpaka saa 3 asubuhi. Sasa Baba Shija nishamtumia message, lakini naona alikuwa na busy na maandalio haya. Moyo wangu ukawa sasa unafurukuta. Sasa nafanyaje? Na kwa namna ambavyo naheshimu huduma yake, naheshimu pia na Mungu, kwa namna ya maagano tulikuwa tumekubaliana, ikawa inanisumbua sasa. Wakati huo huo nilikuwa na mwaliko tena katika kanisa la AICT kwa Baba Askofu ambaye leo anafanya huduma ya kumtawaza, kumweka wakfu mchungaji. Nikawa katika njia panda kama fisi. Nafanyaje? Nimefika nyumbani, niko katika hayo mawazo, nafanyaje ili niweze kuwaridhisha wote wawili. Lakini wakati naendelea kujiandaa, Roho Mtakatifu akanipa hekima ya kufanya. Ndio maana niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi sana kufika hapa, na kutoka kwenye moyo wangu kabisa nawapenda sana. Mnafahamu tangu nilipofika tu hapa Tabora, hapa ni mahali pa kwanza kufika na kuabudu pamoja nanyi siku za mwanzo kabisa. Lakini pia nimekuwa na ushirika wa karibu sana na ninyi, hasa kupitia kwa baba yetu. Baba amekuwa mchungaji mwema sana kwangu. Ni mtu anayefuatilia kondoo wake kwa karibu. Ukipata changamoto yuko karibu sana kufuatilia. Ukweli ni kwamba mnaye mchungaji wa kweli. Ni mchungaji asiyekuwa na ubaguzi, ni mchungaji ambaye amepewa neema ya pekee ya kusimamia kundi. Ninafahamu mawanda ya majukumu yake, lakini unaweza ukamwona namna ambavyo anaweza akafuatilia kwa detail kwa kila mtu na bila kujali hadhi yake. Mimi amekuwa ni mtu ambaye amenibariki kwa kiasi kikubwa sana. Baba, nakushukuru sana. Naomba siku ya leo utambue kwamba ninafahamu na natambua mchango wako wa kiroho katika maisha yangu. Nakushukuru sana, asante sana. Ndugu zangu, bila kuwachosha, nimefika hapa pamoja na kuabudu nanyi, lakini nitumie nafasi hii sasa kutoa salamu za mwaka mpya kwa wenzangu wana Tabora. Tangu mwaka ufike sijapata nafasi ya kushiriki na waumini kama hivi na kutoa salamu zangu za mwaka mpya. Tumie nafasi hii kuwatakieni heri ya mwaka mpya ndugu zangu ninyi nyote, na ni maombi yangu kwa Mwenyezi Mungu kwamba mwaka huu ukawe ni mwaka wa baraka kubwa sana, ukawe ni mwaka ambao kwa yale magumu yaliyoshindikana tangu miaka mingi iliyopita, mwaka huu yakawezekana. Mungu atufungulie mlango, hayo mambo tunayatamani kwa muda mrefu yakawezekana. Na pengine umeitwa majina mengi ya ajabu ajabu, lakini naamini mwaka huu utaitwa jina jema zuri. Ni mwaka ambao mimi naamini kwamba ni mwaka wa kubadilishwa kwa majina yetu.
Kama ulikuwa unaitwa Yakobo utaitwa Israeli. Kama ulikuwa unaitwa Sarai utaitwa Sara. Na kama ulikuwa unaitwa Abraham utaitwa Abraham. Ni mwaka wa kubadilishwa majina. Mwenyezi Mungu atutangulie katika haya yote. Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji, bila kupoteza muda, nirudie tena kwa namna ya kipekee kushukuru sana kwa kupata nafasi ya kushiriki katika ibada siku ya leo, lakini pia niendelee kuliomba kanisa, Wakristo wote na viongozi wa dini mtusaidie kuhakikisha kwamba mwaka huu wa uchaguzi uwe ni tuombee ili tuweze kufanya uchaguzi tukiwa katika hali ya amani, lakini pia tuwapate viongozi ambao Mungu amewakusudia waweze kutuongoza wakiwa wamebeba maono ya Mungu, na hatimaye tuweze kupata maendeleo ambayo tunayahitaji. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana. Mungu awabariki.
Makofi kwa mkuu wetu wa wilaya. Tutazingatia hayo, mkuu wetu wa wilaya. Swala la kwanza la maombi. Kifupi ni kwamba maombi tunaendelea nayo hata hili juma tunalolimaliza leo, katika yale mahitaji ya kitaifa tunaendelea kuombea uchaguzi na tutaendelea kufanya hivyo. Lakini vile vile lile la pili la kukumbuka watoto kuwapeleka shule, nadhani wazazi tumesikia, tutafanya hivyo ili kusudi tuende na wakati kama alivyosema mkuu wa wilaya. Tumpongeze mkuu wa wilaya kwa kuleta tupa salamu za mwaka mpya, lakini na haya ambayo amezungumza pamoja na sisi. Asante sana. Basi wakati huu sasa nirudishe kwa kiongozi wetu wa ibada ili tuendelee na ibada yetu. Kuna jambo ambalo nadhani mchungaji Nguso analisimamia moja kwa moja, takuja ili hatimaye tuweze